Tumeshindwa mara ngapi? Tumelala chini, tumelala njaa. Najua kusumtana mimi, najua shilingi, najua misingi, bila dosimbi na tutatoka kwenye block zenye tabu nyingi. Leo msosi wa buffet, menu kali nini? Leo visa ndo karata, ATM mashine. Leo warembo ndo najua mwanaume mashine. Leo akili zipo kwao, nafikiria masimbi. Goli nyingi kasamata tizi bila gimbi. Boxer shilingi 70, socks kama shilingi 60. Nyota tano suishu tena pochi nene nini. Chunga ulimi, kuwa makini unapoongea na mimi. Kuwa makini nawakilisha hii mitaa chini. Nawakalisha hao jamaa wakali wenu ninyi. Ghafla dunia endesha mziki, piga nyama chini. Bila madawa inawezekana, hapa jinga tankana. Naifanya bila ganja, bila ngada, na sio game ya ujanja ujanja, kiki fix nyingi. Sijui pesa dingi, siku navunja kibubu, nilipeleka yote studio, ibadilishe maisha ya mama, ibadilishe maisha ya mimi, ibadilishe maisha ya ndugu. Haikuwa ninavyotaka, nilidhani ingekuja haraka. What's happening? Jose bana, ili dude bana la usalama na jamaa mmoja anaitwa Raymond Nadalis. Raymond Nadalis mazangu alikuwa anasema ni mshikaji fulani hivi, alikuwa na vipaji vingi sana. Lakini unajua sasa hivi Raymond Nadalis yuko wapi? I say sasa hivi Raymond Nadalis ni mlevi. Kwa hiyo kuna watu wangapi ambao mtaani wana vipaji vikubwa ila wanapotea kwa sababu hawana watu wa kuwapa support? Ni wengi sana, au sio? Right. Nilipokea simu ya mshikaji akasema ghafla miniki mwambia DJ Scratch CD chukua mic we piga jiji. Mziki ngikuwaza huwa nasinzia, kabla Candy Crush tulianzia Snake Senzia, kabla sijabalewa alinipa penzi pia hivyo dadi kubwa na wake walionipenda ilikuwa ni tense dia. Kiniambia so mziki wao kiukweli na kuona work pia. Naifanya kwa watu wangu wa mtaa, hii inaitwa rap dia. Na hits bila kick na kashfa ndio nipo global, jaza uwanja kama Diba na Kaspa. Si tupo bongo, haturushi juu gizani, tuna shoot, si tupo front row. Kura kwenye lori la mind ngoma zipo store bro. Mwenyeji au wakuja ni te rap game Diablo. Siwezi sema mi Pablo El Chapo ama ni Taplo. Nimelelewa na mama kwa pesa ndogo ya Sakos, nikaambiwa wewe ni shujaa utabeba imitani ya kwako. Arusha imenilea kihardcore kwa pusha sijanua makago. Shabiki zangu obrigado mnamfanya niwe mahali hapo. Mkali aliyepitiliza bado naendeleza msako wa rap. Yo, feel me? Right. So Raymond Nadalis ulikiwa kuambiwa kurusha tufe Raymond Nadalis, mbio ndefu Raymond Nadalis, mbio fupi Raymond Nadalis. Kumbuka hiyo ilikuwa kipindi kile umetashumta na nini. So kuna washikaji wengi au madogo wengi ambao kama tungewatilia maanani sasa hivi tungekuwa tuna washindi wengi, lakini wazazi, jamii na familia zinapoteza sana washindi. So Raymond Nadalis ni mfano, lakini kuna kina Raymond Nadalis wengine wengi sana. Lakini kwa upande wangu mimi siwezi kuwa Raymond Nadalis. I salute you all. CBM, Chugga Beat Murder, goes by the name JHAFLA, We High Life Clothing Store, Kino hapa, au sio? I feel you. Music Tanzania, baby.
One love.
Right. God.
One love. Chugga Beat Murder bro. Najua unaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maboy ghafla ameshasababisha kwa namna ambavyo inatakiwa mzee baba. Wewe mwenyewe unaelewa mitikasi inakuwa ni kwa namna gani. Na harakati juu ya harakati, mdundo pamoja na ule uwezo MC ambaye anauonesha nyuma mdundo. One love bro.
Ghafla ni mtaa. Sijui niweke vipi, lakini Ghafla ni mtu ambaye ni msanii kwanza, ni mtu ambaye ameweka maisha yake kwenye mziki. Ni alama ya mtaa. Kwa haraka haraka ukinielezea unaweza ukaelezea mitaa tu, kwa sababu unawakilisha watu wengi sana wenye vipaji, aidha wametoka ama hawajatoka. Najua kuna watu wengi ambao wametoka pia wananisikiliza, so nafurahi pia, naona kwamba kuna kitu nakiweka. So Ghafla ni mtaa.
Okay.
Yeah.
We kama mtaa, kwa sasa hivi kuna wimbi kubwa kwamba vijana wana lost, nashindwa kuelewa je ni kwa kukosa maarifa, pia wengine wana maarifa, lakini pia tunaona kwamba madawa ndo kitu ambacho kikubwa kinasababisha na lost. Wewe kitu hicho unakizungumziaje ghafla?
Kwa upande wangu mimi niliwahi kuandika kwenye Tago Husika Season 1, ukifuatilia kwenye page zangu za Instagram, niliwahi kuandika kitu kimoja kinaitwa funguka. Yaani kuwa open. Una tatizo ambia watu, sio lazima uambie watu wote, ila tafuta watu unaoamini waambie. Kitu kikubwa kinachosababisha vijana wengi tunaenda kwenye madawa ni kwamba tuna vitu vingi sana viko ndani yetu, vinakuwa vinatuzidi nguvu. Sasa sehemu ambayo unaweza ukaviweka vile vitu na zile nguvu zikashindwa ni kwenye madawa. Watu wengi kwa hiyo wanatokea wanajaribu madawa, hilo linaweza likawa tatizo.
Watu wengi wana depression, yani maana yake. Maana kutokufungua kukaa na vitu kinasababisha sonono kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza ni depression. Vitu vinajaa. Kuna stress alafu kuna depression. Sasa stress ni kawaida kwamba kila mtu kwenye maisha ana stress. Ila depression ni vitu ambavyo sasa vinakuzidi nguvu, umekaa kwenye kichwa. Tatizo lingine la madawa nadhani ni uhalisia. Kuna watu hawataki kuishi kwenye uhalisia. Kwa mfano, unaweza ukaona mimi nilivyo hapa, huu ni uhalisia wangu, hivi ndivyo nilivyo. Sasa tuna tatizo la kupeana stress. Mimi una uwezo wa kupita hapa kwa Jose mwanangu nikaangalia nguo nikavaa, na ndo nguo ambazo tunazimudu. Lakini kuna mtu atatoka hapa ataenda kutafuta duka fulani ama nini, ataenda kupiga picha, hata kama anunui nguo atapiga picha, atapost. Na kuna mtu anamuona mtaani, anatoka mtaani, ajala, hajafanyaje, na yeye anatoka anakodisha makamera, anaenda photoshoot. Hivyo yani, kwa hiyo tuna maisha ya siwezi kusema ni ya kuringishiana, kwa sababu mimi kuringishia nasemaje? Mtu ambaye hana akienda kupiga picha ya kwamba anacho, ile tunasema huyu mtu ana pretend. Lakini kama ninacho mimi nikapiga picha yangu na kuinspire. Yani kwa hiyo inspiration watu wanashindwa kuielewa. Inspiration sio kwenda kuact. Inspiration ni kuwa na kitu halisi, uwaonyeshe watu kwamba hichi kitu nilikitafuta nimekipata. Sio kutoka uswahilini ujala mchana ukachukua makamera yako ukaenda location alafu ukasema napiga picha kuinspire watu. Uni-inspire mimi kwa sababu najua we bado chini, unanipigia simu ya mizinga. So nadhani madawa ni kitu ambacho kinasababishwa na vitu vingi sana. Lakini mwisho wa yote madawa sio kitu kizuri, inabidi tufunzane, tukatazane. Kila unayemuona mwenzako ana uelekeo fulani ambao unaona sio mzuri, ni vyema ukamkataza kabla, kwa sababu baadaye hichi kitu kikishazidi, wanasema mtu anayetumia madawa ni kama monster. Yani sio binadamu tena. Akikwambia nitakuua anakuua. Yani anaondoa, kwa sababu mtu ambaye atumia akikwambia nitakuua, akili zinaweza zikamjia bwana ya, ila madawa it's something else.
Na namna gani hivyo watu wanaweza wakapata kazi zako, kwamba watu kufuatilia kumjua Ghafla ni nani kwa zaidi, ni njia gani wanaweza kutumia kufikia?
Kwa mimi unaweza ukanipata kwenye social networks zote, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pia na account yangu pale. Kuna ngoma zaidi ya 40. Let me tell you, kuna ngoma zaidi ya 40. Ngoma yangu ya kwanza nimeitoa 2009. Kwa hiyo mpaka sasa hivi 2020 na miaka 10 nikiwa underground. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi najitema za underground, bado sijatoboa. So mtaenda pale YouTube, mtafuatilia, mtasikiliza ngoma zangu, lakini tunajitahidi na tunajituma kwa sababu tuna madeni ya watu. Kuna watu wananiamini na wanajua kwamba nahitajika kufika sehemu pakubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo ile ni deni lao kwamba wanachokitegemea inabidi na mimi nikionyeshe kwamba nakipigania na nakipambania. So sio muda mrefu tutafika na sisi mahali, mashabiki zangu nao watakuwa proud kunifahamu. Yeah.
Aje, ni pande za V High Life. Nimekutana na Ghafla, ameshafanya kwake katika midundo, ila pia tumepata knowledge, tumepata maelekezo mzee baba juu ya mitaa, kitu ambacho kinahitaji juu ya maraia ambao wana lost kwa madawa ya kulevya. Iko fresh, ipo kiharakati, na hii ni CBM Chugga Beat Murder kivingine 2020 mzee baba. Hii imekaa fresh na iko poa zaidi. Ni Arusha Production, ila pia usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment mzee baba. One love.